Yes, moja ya vitu ambavyo nimejifunza katika utumishi wangu ni kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Siku zote unapokuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, hata utendaji wako kazi ya Mungu unakuwa ni mwepesi. Don't fight. Don't fight. But hakikisha unakuwa ni mtu ambaye una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Zaburi ya 51, Daudi anamlilia Mungu anasema, nirejeshee furaha ya wokovu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ndipo pale ambapo unapokuja kugundua yani umuhimu wa kila Mkristo kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu Daudi angeweza kufanya vitu vingi, angesema mbona Mungu mimi ananikubali, lakini alijua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Anamwambia Mungu, Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu usiniondolee. Roho Mtakatifu Mungu usiniondolee. Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yako anakurahisishia katika huduma yako kwenda katika hali ya wepesi. Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia za usahihi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kugua kusikoweza kutamkika. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata neno hutasoma kwa kustruggle, hutahitaji kuanza mpaka mtu akuelekeze sijui kweli nini sijui nini na nini, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ni kila kitu. Hivyo unapokuwa unalisoma neno, anakufunulia mafunuo yaliyo kina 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 cha kina, anakukarisha, anakufundisha yeye, kwa sababu ni mwalimu. Ndipo utakuja ugundue kwa nini Bwana Yesu wakati anaondoka alipoambia wanafunzi wake msitoke mpaka yule Roho atakapojazwa nguvu, Roho atakaposhukia juu yenu, kwa sababu Roho analeta ujasiri, Roho analeta maarifa, Roho analeta hekima, Roho anatuongoza katika njia itupasayo kuiendea. Roho anatufundisha kweli. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia ya kulitimiza kusudi la Mungu. Hivyo usipambane, acha Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. God bless you.